Is coming from USA, as you can see. Amen.
Kama siyo wewe, ningeitwa nani mimi? Umejawa na rehema na neema tele. Umejawa na rehema na neema tele. Kama siyo
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mwimbaji anasema isingelikuwa yeye ningelikuwa wapi siku ya leo?
So the singer said, if it was not Jesus,
Isingelikuwa yule Mungu ningeliitwa katika jina gani?
so what would be my name if it was not Jesus?
Isingelikuwa yeye ungelikuwa wapi leo?
If it was not him, where would have you been?
Mungu wetu ni Mungu wa rehema,
Our God is God of grace.
Mungu wa neema, Mungu wa upendo.
Our God is God of mercy. Our God is God of love.
Mungu atupake walio wake.
So God does not deny his own people.
Mungu mwenyewe anachunga zamu usiku na mchana kwa ajili yako.
God protects each and every person, each and every night.
Isingelikuwa yeye, tungelikuwa tena wapi?
If it was not Jesus, where could have we been?
Tuko hapa ni kwa ajili ya ule Mungu.
We are here today because of that God.
Amen.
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 Sisi wamoya tunaishi maisha kama vile maisha ya pili.
So some of us, we are living the next stage of life.
Maisha ya pili.
We are living the life of number two.
Tulikuwa tushakufa zamani katika maisha ya kwanza.
So we are dead in the first life.
Ndio maana kuna saa nakumbuka nyimbo ambao Michel Bakenda alikuwa anaimba.
So I remember the song a man called Michel Bakenda was singing.
Akasema mimi ninaishi maisha ya pili.
He said, I'm living the second life.
Kwa maana alikuwa ameshakufa zamani.
Because he was dead long time ago.
Lakini kwa ajili ya Mungu anampatia maisha mengine.
But because of God, God gave him new life.
Usituone tu tunasimama tu hapa unatuona tunasema.
So don't see us standing, we can speak.
Tulikuwa wenye kukufa sisi.
So some of us, we were dead already.
Tulikuwa wenye kukufa.
We were dead already.
Lakini Mungu alikuwa bado hajapenda tufariki.
But God was not yet allowed to die.
Ndio maana leo nasimama mbele yenu ili tuchangie neno la ule Mwenyezi Mungu.
This is why he wants. I'm standing in your presence. I should share with you the word of living God.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sababu ya muda sitazungumza mengi zaidi, lakini nitaka twende haraka kwa neno la siku ya leo.
Because we are running out of time, I'm not going to speak a lot. So we're just going straight forward today's word of God.
Twende haraka katika neno la siku ya leo.
So we'll be very quick for today's message.
Amen.
Amen.
Basi leo tutazungumza
Today's topic is talking about
kuhusu kukumbuka mema uliyoyatendelewa.
to remember the goodness, to remember good things someone did to you.
Wiki ambayo inapita tulijifunza kutokuogopa.
So the last week we learned about,
Mungu anakuambia usiogope.
so last week we learned about God is telling you don't have fear.
Sasa leo anakuambia kumbuka mema ambaye alikutendea.
But today God is telling you, you should remember the good things he has done in your life.
Amen.
Amen.
Acha tusome maandiko kabla tuende mbali.
So we are going to read the scripture before we proceed.
Tutasoma katika kitabu cha Mwanzo.
We are going to read in the book of Genesis.
Mwanzo 14.
So we are going to read the book of Genesis chapter 14.
Tutasoma, tutaanzia kwa mstari wa 9 hadi 13.
So we are going to start from verse 9 to verse 13.
Amena. Msomaji, tafadhali tutaenda haraka.
So the reader, we are going to be very quick
Maana muda umekimbia zaidi.
because we are running out of time.
Tusome katika jina la Yesu.
Amen, amen.
Mnyweshaji mkuu akamhadithia Yusufu ndoto yake, akamwambia, katika ndoto yangu nimeota huko mzabibu mbele yangu, na katika mzabibu mlikuwa na matawi matatu, nao ulikuwa kana unamea, unachanua maua, vishada vyake vikatoa zabibu zilizoiva. Na kikombe cha Farao kilikuwa mkononi mwangu, nikazitwaa zabibu, nikazikamua katika kikombe cha Farao, nikampa Farao kikombe mkononi mwake. Yusufu akamwambia, tafsiri yake ndiyo hii, matawi matatu ni siku tatu. Baada ya siku tatu Farao atakiinua kichwa chako, atakurudisha katika kazi yako, nawe utampa Farao kikombe mkononi mwake kama desturi ya kwanza ulipokuwa mnyweshaji wake. Ila unikumbuke mimi utakapopata mema, ukanifanyie fadhili na kuomba ukanitaje kwa Farao na kunitoa katika nyumba hii. Amena.
Amen.
Amen. Nilisema 13, umeenda zaidi ya 13.
So we just said from 13.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Kuna ingine lugha tunataka kwenda nayo?
So are we going to in English, please?
Kwa Kiingereza tafadhali, kwa Kiingereza basi.
Genesis chapter 40 from verse 9 to 13, the Bible reads, Then the chief butler told his dream to Joseph and said to him, Behold, in my dream a vine was before me, and in the vine were three branches. It was though it budded in blossoms, shot forth, and its clusters brought forth ripe grapes. Then Pharaoh's cup was in my hand, and I took the grapes and pressed them into Pharaoh's cup and placed the cup in Pharaoh's hand. And Joseph said to him, This is the interpretation of it. The three branches are 3 days. Now within 3 days, Pharaoh will lift up your head and restore you to your place. And you will put Pharaoh's cup in his hand according to the former manners when you were his butlers. Amen.
Amen, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa nini naleta hayo maandiko?
So why did I bring this scripture today?
Huyu alikuwa mfanyakazi wa mfalme Farao.
So this was the servant of the King Pharaoh.
Walikuwa wafanyakazi wake wawili makulumu sana.
So there are two servants, loyal two servants of King Pharaoh.
Na kazi yao ilikuwa ni kuservire mfalme kinywaji.
And their duty was to serve King
Na mwingine kazi yake ilikuwa ni kumuandalia mkate wala chakula ambaye atakatumia.
So another servant, his duty was to prepare the food for the king.
Sasa yeye alikuwa ni mtu maalumu sana,
So he was a very important person to the king.
ambaye tunaweza kusema maisha ya mfalme ilikuwa katika mikono yake.
So we can say, in other words, the life of king was belonging to this servant.
Kwa maana kwa siku za leo yeye alikuwa na uwezo ya kutia wala poison wala sumu kwa kinywaji cha mfalme.
So that servant had ability to put poison in the drinks of king.
Lakini ilifika muda ambao mfalme alikasirika na maparo ambao walifanya.
So it reached a point whereby the king was furious.
Kuna kosa ambao walifanya ambao mfalme hakufurahia.
So the king was angry with what they did. They did some mistakes.
Sasa na kuangalia kazi maalum ambao wanafanya,
So in seeing the good things they do.
ilimbidi pia mfalme afanye maamuzi ya nguvu.
So the king now made decisions.
Amen.
Amen.
Akakamata watumishi wale wakawaweka ndani,
So the king took those two servants
akawaweka kwenye jela.
and he imprisoned those two servants.
Na wakati walikuwa kule kwenye jela,
And the moment they were in prison,
wakakutana na Yusufu ndani ya prison.
so they met Joseph in the same cell, in the same prison.
Waliishi ndani ya prison katika mateso na masumbuko.
So they lived in that prison in suffering and persecution.
Wanakumbuka namna walikuwa wakiishi na yale ambayo wanayapitia.
So they remember the type of life they were living and the type of life they Because if you're in prison, you're not going to eat the time you want to eat, even if you're hungry.
Kwa maana ndani ya prison hautakula kwa muda ambao ulitarajia ukule. Hata kama unasikia njaa, ni mpaka utasubiri ile muda ambao wao wanasimamia prison wakupatie chakula.
So you need to wait a time where they serve food for prisoners.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hiyo kama hivi maisha yako ya zamani,
So this is the same way as your past life, the way you were living the past.
namna wewe ulikuwa ukiishi, ulikuwa mtu wa maombi
So you were a prayer person.
kabla hujafika mahali ulipo siku ya leo.
So because you're here today,
Ulikuwa ni mtu ambao unapenda maneno ya Mungu.
so you are a kind of a person you love the word of God.
Ulikuwa ni mtu ambao hauwezi shinda enda kanisani.
So you are a kind of person you are very participating in church service.
Ulikuwa ni mtu ambao kazi ya Mungu wewe ni wa kwanza kuyafuatilia.
So you are a kind of a person whereby you were following the work of God in the church.
Uliomba sana.
You pray a lot.
Unaomba Mungu akutoshe katika kipindi ambacho unapitilia.
You pray that God should move you from the kind of life you're living.
Uliomba Mungu akutoshe mahali ambao ulikuwa na kukuleta mahali hapa.
So you pray that God should move you from one stage to another level.
Kamwambia, ukanitoa mahali hapa Mungu, nitakufanyikia kazi.
You told God, if you are going to move me from this stage to another level, I'm going to serve you.
Ukanitoa mahali hapa, nitatoa shukurani.
If you are going to move me from this life,
Ukabadilisha maisha yangu leo Mungu,
if God is going to transform my life today, I will never abandon you in my life.
sitakuacha katika maisha yangu. Uliomba sana,
You pray the Lord.
hata na kwa desturi wala kwa namna tunaomba Afrika, ulikuwa wa kwanza kwenda milimani.
So according to how we pray in Africa, you were the first person to go in mountains to pray.
Unaweza kukamata mafungo ya siku mbili tatu kwa ajili ya hitaji ambayo unaombea.
You can take even 4 or 5 days fasting because of a special need you are praying for.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sasa leo Mungu anakuambia yale ulikuwa unayafanya huko, yale uliyazungumza mbele yake, leo wewe unayafanya.
So today God is telling you what you were doing in the past. So what you spoke to God, are you still doing what you promised to God that you're going to do?
Eske bado nakumbuka mahali Mungu alikutoa?
Do you really remember where God took you from?
Ile ni swali ujiulize.
So this is the question you need to ask yourself.
Ni swali tujiulize.
It's a question we need to ask ourselves.
Zamani ulikuwa unaimba,
So a long time ago, you were singing in the church.
ulikuwa unafanya huduma kanisani,
So you were doing the work of God in the church.
unaombea Mungu kanitoa katika hali hii,
So you're saying that God, if you're going to take me away from this situation today, I'll continue serving you in the church.
nitaendelea kutumikia, nitaendelea kukuomba, nitaendelea kukuimbia kanisani.
I'll continue praying. I'll continue singing for you.
Sasa kweli Yesu unaendelea na hiyo kazi?
So the question is, today, are you still doing the same work?
Eske maisha ulikuwa unaishi kule unayaishi sasa leo?
The life you were living in the past, are you still living the same life?
Sisi wanadamu tunasahau mapema.
So as human, we forget early.
Mbona tunasahau mapema?
So why do we forget early?
Tunamkumbuka Mungu mahali tu katika shida.
So we usually remember God when we are in trouble.
Muda ambao umesikia magonjwa,
So the moment you experience sickness, so it's the time that you remember, now I need to pray.
njoo unakumbuka sasa ni muda wa kuomba sasa. Kwa nini?
Why?
Kuna wakati hutaweza kuomba wakati uko katika mautiuti.
So some people, they will pray when they're in a very critical situation.
Utaomba namna gani?
So then if you're in a critical situation, how are you going to pray?
Sasa hata na sauti hakuna, hata na kufungua kinywa ni shida.
Sometimes you even fall in to speak.
Sasa utaomba tena namna gani kwa ile muda?
So in that critical moment, how are you going to pray? And your body is very weak.
Huyo ndio mwanadamu.
So this is a human.
Anakumbuka tu ile wakati uko katika shida.
This is a human. He remembers When he is trouble.
Anakumbuka ashuke mbele ya Mungu.
Now he remembers God exists.
Je, anakumbuka kama Mungu sasa ana existe.
So that's the moment he remembers that God exists.
Oh, Mungu ana existe tangu zamani kabla hujazaliwa.
God existed long time ago before you were born.
Mungu ana existe kwa shida, kwa raha.
God exists in trouble and in happiness.
Na anasema tumtafute kwa muda wowote.
He said we need to seek him every time.
Sio kwa shida tu, hata na kwa raha mtafute Mungu.
Even if you are in happiness, you also need to seek God.
Sasa kwa nini unamtafuta tu wakati wa shida?
Why do you seek God when you are in trouble?
Kwa nini wakati unalumwa ndio unataka utafute maombi?
So because you want to do warning, then you want to do prayer.
Mungu anakuambia
God is telling you.
maisha ulikuwa unaishi, eski ungali unayaishi leo hivi?
So the life you were living in the past, are you still on the same path?
Wakati ulikuwa kambini,
So when we were in the car,
ulikuwa unatafuta Mungu kabisa.
you were seeking the presence of God everywhere.
Mungu amekuwezesha, amekufikisha mahali hapa.
And God has made it possible for you to be here today.
Eski ungali unamtafuta ile kiwango?
So the question is, are you still searching God with the same spirits?
Ungali unamtafuta ule Mungu namna ulikuwa unamtafuta kabla hujafika mahali ulipo?
Are you still searching God in that kind of spirit you are searching God in the past?
Ama umesahau kama mahali ulipo leo ni kwa sababu ya ule Mungu?
You forget that the place you are today, you are here today because of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Huyu mtumishi wa Farao alikuwa katika prison.
So this servant of King Pharaoh, he was in prison.
Maisha alikuwa akiishi ndani ya prison
So the life he was living in prison, it was suffering and persecution.
yalikuwa ya mateso. Alikuwa akimkumbuka, alikuwa akimkumbuka Mungu.
He was remembering
Alikuwa akiomba siku kama vile mchana.
God. He was praying day and night.
Mungu nitoe katika jela hii.
God, take me away from this jail.
Mungu nitoe mahali nilipo sasa hivi.
God, take me away from this place I am today.
Kwa maana Mungu ni mwaminifu.
Because God is faithful.
Mungu ni mwaminifu.
God is faithful.
Na kuna wakati Mungu anafanyaga kitu
Sometimes God does things because he wants to, it's just temptation.
ni kutaka kukupima. Si kusema amekusikilia wala amekupenda zaidi.
Because he wants to test you.
Anataka angalie kwa sababu ameona mahali ulipo kabisa, unamtafuta kwa roho kabisa.
Sometimes God wants to see what you were really searching God.
Hata ukilia wakati ulikuwa unaomba.
Sometimes you were crying when you were praying.
Wakati Mungu anaona, hata nimfanyizie kwanza huyu mtu.
So then God is going to say that, let me do a test.
Mungu anakujaribu kwanza na kidogo.
So God then give you a little bit example.
Wewe unasahau kwamba kuna mengi ambayo yako nyuma, lakini amekuonjesha tu kwanza kidogo.
So you forget that there's a lot in the past. So God gave you a simple taste because you are human.
Kwa sababu wewe ni mwanadamu. Wakati umepokea tu na raha yanakupita akili.
But once you receive and the happiness takes you away, you really forget where you were in the past.
Unasahau kwamba mahali ulikuwa zamani, mahali ulikuwa unasahau.
So where you were living in the past, you completely forget.
Alafu kuna wakati Mungu anakuona, huyu kweli ndio alikuwa akiomba na iko nalia.
So then sometimes God sees you. Indeed, is this a kind of a person who was praying, crying?
Huyu kweli ndio alikuwa akifunga hata siku tatu.
Is this a kind of person who was fasting for 3 days?
Sama anashangaa wakati kuna kuona.
God becomes surprised when he sees you.
Ulikuwa mcha Mungu, lakini amekuleta kule na kuleta mahali hapa.
So you were a servant of God. So God brought you from where you were living and you are living here today.
Mambo ya kanisa wewe yanakuwa hayakuhusu tena.
So the things to do with God is none of your business.
Wanakuambia twende kanisani ndugu yangu. Mimi niko busy.
So they tell you that, my brother, let us go to church. You say that I'm busy.
Mimi niko busy. Sasa wewe unasahau mwenye alikupatia ile business.
So you forget who gave you that business.
Mungu anakupatia business, sasa wewe unakuwa busy.
God gives you business, then you become busy.
Haumjali tena. Kwa nini?
Why?
Sasa Mungu akaichukua, sasa utarudia tena wapi?
So once God takes away all those things that belong to you, where are you going to return back?
Utarudia tena wapi? Ulikuwa mwimbaji.
So you were a singer.
Tuko na kwaya meeting.
So we have a choir meeting.
Njoo.
They are asking to attend.
Na saa mimi vile haviko vyangu tena.
Then you're going to say that I'm no longer does that things.
Vile havinihusu.
That's none of my business.
Mie niko na safari, nitasafiri.
I have a journey. I'm going to somewhere else.
Unasahau mwenye alikupatia ile kiwango, ile uwezo wa kusafiri.
So you forget who gave you that capability of travel.
Ndio maana unaona wengine maisha yao yanakwama.
So this is why some people, their lives are stuck on one spot.
Sababu Mungu amekasirika. Mungu alikupatia ile biashara ili umtukuze pamoja na biashara yako.
God gave you that business so that you should glorify God with your business.
Sasa unakamata biashara yako inakuwa mbele ya Mungu aliyekupatia ile
Put forward, you put on top and God will get forward.
Sasa wakati unakwama, sasa mikoshi.
So once your business stuck, your life stops, you are going to say case.
Mikoshi ya wapi? Na familia yangu hainipendi. Ya wapi? Eh?
Esi Africa wameniloga.
Ujiangalie vizuri, eske uko katika usalama?
So you should examine yourself. Are you at peace?
Eske mambo uliyozungumza mbele ya Mungu unayafanya?
So what you spoke in the presence of God, are you still doing the same thing? Are you on the same right path?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tukumbuke mema ambayo uliyotendewa.
We should remember the goodness of God.
Sisi wenyewe tunafunga maisha yetu.
Some of us, we are putting ourselves into prison.
Nasikia mimi naomba lakini sifanikiwi.
I'm praying day and night, but nothing has not changed.
Sasa mwenyewe ulikuwa ukiomba alikubariki mbele, alafu ukamwacha. Tena unawaza atakubariki tena kirahisi tu hivi.
You pray to God in the past to bless you, then God blessed you, then you abandoned God, then God going to bless you again.
Usilaumu hata mikoshi, sio mikoshi, ni wewe mwenyewe ambao una mikoshi yako.
Do not blame that it's a curse. There's nothing to do with curse.
Kwa maana Mungu afurahie na maisha ambayo unaishi.
Your own. Because God is unhappy with the type of life you are living today.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Huyu mfanyakazi alikuwa katika jela,
So this servant, he was in jail.
alikutana na Yusufu
He met Joseph.
usiku moja,
So one good night,
wakaota ndoto.
so they had a dream.
Na ndoto hiyo walipoamka asubuhi
And that dream, when they wake up early in the morning,
wakakuwa katika huzuni, wakanungunika sana kwa sababu hawakujua wala maana ya ndoto hiyo.
so they were, uncomfort.
Walitamani wampate nani ambao atawatafsiria ndoto hiyo.
So they were unhappy, they were in a comfort mood because they were looking for someone who's going to translate that dream.
Sasa bahati yake walikutana Yusufu, alikuwa ndani ya prison.
But by their good luck, they met this man Joseph because they were all together in this cell.
Na Yusufu walikuwa wameshamfanya kama yeye ndio chef ya prison.
And Joseph was like king of that jail.
Sasa alikuwa tu kwa kujitembeza, iko natembelea wale wafungwa wenzake,
So Joseph was visiting his inmates in prison.
akawakutana katika huzuni ambayo yeye alikuwa hajawakutana na Yusufu ambaye anakuwa anawatembelea.
So then that day, Joseph met those servants in prison.
Sasa akawauliza, ni nini, mbona mna huzuni, mbona mnafadhaika sana, kuna nini?
They were in bad mood. So then Joseph asked these servants, why are you unhappy? Why are you that bad mood today?
Akawaambia, mimi na mwenzangu hapa tuliota ndoto,
What's wrong? So these servants said to Joseph, myself and this, my friend, we had a dream.
na ndoto hiyo yanatushinda fahamu.
And this dream is above our understanding.
Akawaambia, unajua kama ni Mungu ndiye analeta tafsiri ya ndoto,
Joseph told them, you know that God is the one who brings the translation of the dream.
hebu mniambie ndoto hiyo mliota. Wakamfasiria ndoto hiyo,
So then they told Joseph the dream.
na Yusufu akawaambia maana ya ndoto hiyo.
Then Joseph told them the meaning of that dream.
Alafu ikafika siku moja sasa, ile ndoto ambayo Yusufu aliwafasiria yakatimilika sasa.
Now it reached the time that dream Joseph translated to them.
Ilifika wakati sasa ulikuwa ukiomba sasa, ukiomba sana, ulikuwa katika mafungo.
Come true. So there was a point in life whereby you were praying, fasting.
Mungu akakufungulia milango.
God opened the doors of blessings in your life.
Mungu akakubariki.
God blessed you.
Mungu akakutosha kambini ulikuwa akakuleta Australia.
God took you from refugee camp to here in Australia.
Amen.
Amen.
Umefika,
You have arrived.
umeingia Australia.
You are now here in Australia.
Ulikuwa masikini, Mungu amekubariki na fedha. Wewe ni mfanyabiashara, umeanza biashara yako.
You were a completely poor person. Then God gave you a business.
Sasa kwa sababu sisi wanadamu tunasahau haraka, tunalewa na raha ambayo tumepata.
God gave you something. And as human, we forget earlier and we become drunk with what we are having.
Tunasahau wakati tulikuwa tukiomba ili tupate yale hela.
We forget where we came from.
Wamemfungua ule jamaa,
So they sent that servant free from prison.
amerudia katika kazi alikuwa anafanya kwa mfalme.
So he went back to his post duty to the king's palace.
Anapoanza kazi alikuwa anafanya kwa mfalme,
When he began resuming his duty at king's palace, then he forgot what he spoke to Joseph in prison.
anasahau yale aliyozungumza huko jela. Akalewa na raha ya kazi ya mfalme.
He was drunk with the job of Of the king palace.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Akaacha kuomba tena.
He abandoned to pray.
Mambo ya kanisa haikuhusu tena.
So things to do with the church, none of his business.
Wanakuambia ndio tuko na kazi kanisani.
So they tell you that today we have work in the church.
Tuna ibada kanisani.
So we are sitting here on church.
Nasema mimi sina muda, sitakuwa.
So then you say that today I don't have time. I'm not going to attend the church service.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amena.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amena.
Jamaa akalewa na raha ya kazi.
So the man was drunk with
Hajue tena kama prison inakuwaka.
so he forgot that the prison exists.
Haujue tena kama kuna njaa ambayo inakuwaka.
You forget that there is hunger that exists.
Wakati unaamuka unaangalia friji na yala.
When you wake up, you see fridge is full of different kinds of food.
Alafu mchungaji alitangaza kama tuko na mafungo.
So then the pastor announced that we have prayer and fasting.
Lakini wewe unaposikia mafungo na unaangalia friji na yala,
But when you hear about prayer and fasting and you check in your fridge, there's a lot of food.
unawaza tu wale ambao wanafunga ni wenye wiko na njaa.
So then you start saying that those people who are fasting, they are hungry.
Unasema mimi sitaweza. Sitaweza, nasikia tumbo na kwa mtu wa estoma.
So you say that I'm not going to manage because I have a stomach ache.
Pale estoma inakuwa sasa.
So now stomach ache now exists.
Na shaka ulikuwa utafunga hata siku 3.
But
Lakini mchungaji anasema hata siku moja tu.
Eti niko kumadao.
Siku moja wewe inakuwa sawa vile ni wiki nzima.
one day it becomes like 1 week, you're not going to manage.
Wewe hautaweza. Pole sana kwa sababu wanadamu. Ule ndio mwanadamu
May God bless you. This is a human.
anasahau wakati wa raha.
So he forgets during happy times.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
You are preaching good.
Kumbuka mahali ulipokuwa na mahali ulipo.
Remember where you are, you were in the past and where you are right now.
Ungali unafanya yale ulikuwa unafanya kabla hujafika mahali ulipo.
Are you still doing what you were doing in the past?
Yesu ungali unatumikia ule Mungu ambao alikutoa mahali ulikuwa.
Are you still serving the same God who transformed your life today?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Acha tuendelee katika maandiko.
So we should continue with scriptures.
Huyu jamaa alishalewa sana na raha.
So this man, this servant, he's drunk with happiness.
Hakumbuki tena kama shida inakuwaka.
He forgets that there is no problems in the world.
Amen.
Amen.
Kwa maana muda haiko mingi, nitahitaji tu msomaji atasoma tu mishairi mbili.
So I'm just going to
Tungali katika kitabu cha Mwanzo tu.
So we're still reading the same book of Genesis.
Tungali katika kitabu cha Mwanzo.
We're still on the same book of Genesis.
Mwanzo 41.
Genesis chapter 41.
Tena mbele kidogo. 41 mstari wa kwanza hadi wa pili.
So Genesis chapter 41, verse 1.
Wewe ukiwa nyumbani utasoma hadi 7. Wewe mwenyewe utasoma hadi 7.
So when you go home, you're going to read up.
Lakini mimi nilipenda tusome tu ile mishairi miwili ya kwanza na ya pili kwa kukombola muda wetu.
So if you go back home, you're going to read. If you go back home, you're going to read up to verse 7. But today we're just going to read.
Kama wewe utaandika utasoma baadaye, unaweza kusoma Mwanzo kuanzia kumoja hadi pale ku mstari wa 7. Lakini sisi tusome tu ile mistari miwili.
So we are just going to read verse 1 to verse 2. Welcome.
Tusome katika jina la Yesu.
Amen.
Amen, amen.
Ikawa mwisho wa miaka miwili mizima,
Baada ya miaka miwili nzima jamaa furaha.
After 2 complete years,
Farao akaota ndoto, na tazama, amesimama kando ya mto. Na tazama, ng'ombe saba wazuri wanono walipanda kutoka mtoni wakajilisha manyasini. Amen.
Amen. Nilisema tu ile mbili.
Only 2 verses.
Lakini wewe utasoma hadi 7. Tena.
But we are going to read up to 7.
Genesis chapter 40 from verse 1, the Bible reads, Then it came to pass at the end of 2 full years that Pharaoh had a dream, and behold, he stood by the river. Suddenly there came up out of the river 7 cows, fine looking and fat, and they fed in the meadow. Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Baada ya miaka miwili
After 2 years,
jamaa alitoka kwenye prison.
this man was in prison.
Baada ya miaka sijui kama 5,
So after then 5 years,
ulitoka Afrika uko mahali hapa.
you moved from Africa, you are here now.
Amen.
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 Unakula, una raha, uko busy sana, haukumbuki mambo ya Mungu.
You eat, you are living good life, you're very busy. You really do not
Sasa usikie ujamaa.
with you. So we need to listen to this man.
Imepita miaka 2.
Now it's past 2 years,
Kwa sababu alishalewa na raha,
because he was drunk in happiness.
hakumbuke tena mema ambayo yaliyotendewa kabla hajafika mahali pale.
Then he's not remembering the good things by someone did to him, and that's why he went there.
Ilibidi Farao aote ndoto.
So then Pharaoh had a dream.
Ilibidi kitu moja kifanyike.
So it was the must, something should happen.
Ilibidi leo nizungumze maneno haya.
It was a must today I should speak this to you.
Farao akaota ndoto,
King Pharaoh had a dream,
na ndoto hiyo ikamsumbua sana.
and this dream bothered him so much.
Akakusanya majusi wake wote
He gathered all his wise men and all his philosophers in that kingdom so they should translate that dream, but no one managed to translate that dream to the king.
ili watafsiri ile ndoto, lakini hakuna wale faulu kuitafsiri. Wewe mfanyakazi iko tu pale,
So that servant was just there.
ile maprosesi zote zikafanyika, zikapitika.
All those processes were happening, and he was just witnessing what is happening.
Mimi najua jamaa alikuwa tayari ashajua zamani hivi na kabla hawajakusanya wale wa jamaa wajusi wale.
And this man knew what that dream was for before the king gathered all those salesmen.
Lakini bado alikuwa hajakumbuka.
He did not even remember by that time.
Wakati wale walifika
So when those wise men came to the king, then they tried to translate that dream.
wakajaribu, wakasema sisi hatuwezi.
Then they told the king that we can't manage.
Yesu sijui kama ilikuwa ni roho ya Mungu, sijue.
So I don't know if it was the Spirit of God.
Ndio jamaa akakumbuka, oh,
So then this servant remembered, oh,
nakumbuka makosa yangu.
I remember this was my mistake.
Nilikuwa mtu wa kuomba, lakini angalia leo niko hapa.
I was a prayer warrior, but just take a look where I am today.
Njoo akakumbuka kuna mtu ambao alikuwa katika jela tulipokuwa kule.
So then he remembered there was a man in jail.
Na sisi kuna muda tuliota ndoto mimi na mwenzangu.
So there's a time whereby we had a dream, myself and my friend.
Na yule mtu akatafsiri ndoto hiyo na ikatoka hivyo hivyo.
And this man explained to us the meaning of that dream, and that dream came to reality.
Njoo akamwambia mfalme, naweza kumuita ule jamaa na wewe atakufasiria ile ndoto.
So then this servant told the king Pharaoh that I'm going to call that man, he is going to explain to you the meaning.
Kwa ile muda wote Farao hangeotaka ile ndoto na hangekumbukaka yote ambayo ilifanyika. Kwa ile muda wote ambao ulikuwa unaishi
So there is a life whereby and the life you have today, you were not remembering.
kwa maisha ambayo uko nayo leo, ulikuwa haukumbuki. Lakini Mungu amependa siku ya leo nizungumze maneno haya ili kesho usilete visababu,
But God intentionally today that I should speak to you these words so that tomorrow you shouldn't bring excuses.
ili uangalie yale uliyoyazungumza pamoja na Mungu.
So that you should see what you spoke in the past with your God.
Eske ungali unatembea sawa sawa?
Are you still walking on the same path?
Eske ungali unafanya mapenzi ya Mungu?
Are you still doing the will and comply with the will of God?
Ulikuwa mtu mwenye hakunywa pombe,
You were a type of a person, and you are not drinking beer in the past.
lakini wakati ulifika hapa inakuwa sawa pombe ni za bure, unakuwa na zilogota.
But when you came here, so you feel like beer for free, you drink anytime excessively.
Ukaingia tu mwenye wako friji ni yale tu njo karibu soda.
So if you go in your house, beers are like drinks. Those are soft drinks you have in your house.
Mungu anakuambia kumbuka mahali ulipotoka, kumbuka mema ambayo uliyatendewa,
God is telling you today, you should remember where you came from. You should remember the goodness, the good things God.
urudie mahali ulikuwa zamani.
You should come back to the same position you were in the past.
Mungu ni wa rehema,
God is a God of grace.
Mungu ni wa neema.
God is a merciful God.
Anapatia Watu second chance.
God gives people second chance always.
Nakupatia bahati ya pili.
God gives second chance always.
Urudie.
You should come back. You should make a U-turn.
Rudia katika njia iliyokuwa ya sawa.
You should make a U-turn to the right path.
Kama ulikuwa unahubiri kabla hujafika hapa, rudia, uanze tena kuhubiri neno la Mungu.
If you were preaching the word of God in the past, you should make a U-turn.
Kama ulikuwa mwimbaji, rudia uanze kumwimbia Mungu wako.
You should start preaching. If you were singing in the past, you should return back and start doing that the same work.
Acha mwenyewe kujifunga maisha yako.
Don't imprison your own life.
Unaweza kufanya kazi lakini kama unafungwa hakuna maendeleo yote katika maisha yako.
You can work day and night. If you are in prison, there's no any change that's going to happen in your life.
Mpaka unarudi tena kwa njia iliyokuwa sawa,
But what you need to do is you need to come back on the right path so that your life should be a free life.
ili maisha yako yafunguliwe. Usilaumu watu.
Do not blame people.
Sema mbona wewe kila siku wewe tu ndio mateso, kila siku wewe ndio mgonjwa.
So do not blame people.
Sio watu ambao wanakugonjesha.
So don't
Ni wewe mwenyewe maneno ambayo uliyazungumza zamani.
say that because I'm in this bad situation, it's because of people.
Mungu anataka urudie.
It's you, it's your own fault.
Rudia katika msimamo.
God wants you to make a U-turn, come back to the right path.
Umrudilie Mungu kama ulikuwa unafanya ushemasi kanisani, rudia ufanye ule ushemasi.
If you were doing a duty in the church, the church you were praying in Africa is the same church.
Kanisa ulikuwa unafanya zamani Afrika na niyo kanisa hapa. Hakuna utofauti. Mungu ulikuwa unaomba ulipokuwa katika shida, na ndio ule ule unaweza kuomba wala kutukuzwa katika raha yako mahali hapa.
So the God you are praying when you were in suffering is the same God you can pray in this type of life you are living in.
Pana kupoteza muda. Ndio muda huu.
This is the right time for everyone.
Ndio muda huu.
This is the right time.
Tunaenda kumalizia.
We are going to close the preaching.
Ndio muda huu.
This is the right time.
Kama uko mahali pale na umeona maneno haya kweli yanakukumbusha,
If you are there and you have meditated this preaching and this preaching has reminded you,
unaweza kusimama.
so with due respect, you can stand up.
Na watumishi wa Mungu wapo watakupazia sauti.
So the servants of God, they are going to pray for you.
Watumishi wa Mungu wako wapo watakuombea rehema kwa Mungu.
So the servants of God, they are here. They're going to pray grace to come upon your life.
Usiangalie ni nani kwa pembeni yako. Hii ni maisha yako na Mungu wako.
Don't look up different directions. This is your own opportunity.
Hii ni maisha yako na Mungu wako.
This is your own life with your God.
Kama uko pale unaweza kusimama,
If you are there, you can stand up.
watumishi wa Mungu wakuombee.
Then the servants of God, they're going to pray for you.
Jamaa alikuwa ashasahau miaka miwili yote yamepita,
So this gentleman forgot completely everything.
lakini ilibidi Farao aote ndoto ili akumbuke.
So then Pharaoh had to have this dream so that he should remember.
Ilibidi leo nifike mbele yenu ili ukumbuke yale uliyozungumza pamoja na Mungu wako.
So it was a must today I should come to you so that you should remember these words of God.
Usipoteze hii neema.
Don't waste this grace.
Usipoteze hii bahati ya pili.
Don't waste this opportunity, the second opportunity.
Kama uko pale unaweza kusimama.
So if you are there, you can stand up.
Usiangalie mtu.
Don't look in different directions.
Usiangalie wote kwa pembeni.
Don't see who is near to you.
Ni wewe uangalie Yesu.
So you should face Jesus.
Ungali katika njia ya Mungu.
You should face Jesus and meditating.
Ungali unafanya kazi ya Mungu kama ile ulikuwa unafanya zamani.
Are you still on this right path? Are you still doing the work of God as you used to do in the past?
Hapo unaanza sukuma twende kanisani mpaka wanakukaza.
No, nowadays, they force you to go to church.
Unaleta misababu, mimi sina transport.
You start giving excuses that I don't have transportation.
Ha? Transport. Nataka na Mungu akupatie transport ili uende kumwabudu.
Transportation. You want God to give you transport for you to go to worship Him.
Unaleta tu misababu juu usiende kanisani.
You bring different excuses so that you should not attend church service.
Unaleta misababu juu usifanye kazi ya Mungu.
You bring different excuses so that you should not serve God.
Sasa ile ni kanisa ya familia.
So they say that that's the church belongs to the family.
Mimi siwezi kufanya kazi pale.
That is the church family. I cannot serve God in that church.
Vile ni visababu yako tu.
That those are your own excuses.
Kama uko pale unaweza kusimama.
If you are there, you, with due respect, ladies and gentlemen, you can stand up so that we should pray.
Tuombe pamoja. Tunamalizia.
We are going to close the preaching, so don't waste this opportunity.
Usipoteze hii bahati. Haujue ya kesho.
All of you,
Haujue kwa nini Mungu amependa maneno haya niyalete mbele yenu.
you don't know what will happen tomorrow. You don't know why God Brought this message to us today.
Usilaumu, haukuambiwa.
Do not blame those who lied to you.
Mungu ni mwenye rehema,
God is God of grace.
bado anakupenda, ndio maana amezungumza haya.
God still loves you.
Bado anakuhitaji, ndio maana ameamua siku ya leo nilete maneno haya mbele yako.
God still needs you. This is why God gave me this message to bring to the church.
Unataka kubembeleze tena namna gani?
So where do you want they should?
Unataka kubembeleze tena namna gani? Maneno ya Mungu hayapite bure.
So the word of God does not come in vain.
Kuna sababu ya maneno haya kuja mbele yetu.
There's a reason why words today.
Kama uko pale, tafadhali tusimame. Simama ili watumishi wakuombe neema.
With due respect, ladies and gentlemen, you may stand up so that men of God, they should pray for you.
Bado ungali na muda, simama tuombe pamoja. Karibu kama uko pale, karibu ujiunge na wandugu, ujiunge na wandugu.
Welcome, you should
Usiangalie nani yuko pembeni yako.
Don't look who is near you.
Hakuna anajua maneno uliyozungumza zamani pamoja na Mungu.
No one knows what you spoke to God in the past.
Hii ni bahati ya pili.
This is the second opportunity.
Eske unafanya kazi ya Mungu kama vile ulikuwa unafanya zamani?
God as he
Kabla hujafika mahali ulipo leo, eske ulikuwa unafanya hayo?
Are you still serving God in the same spirit you used to serve in the past?
Basi tunaenda kuomba, tunaenda kuomba.
We are going to pray.
Karibu, karibu, unaweza sogelea mbele hapa.
So you can come forward.
Ili msogelee mahali hapa na wachungaji watakuja karibu ili wapaze sauti.
So you can come forward. And our pastors are going to come close to pray.
Karibu, karibu baba, karibu kwa maombi, muombe wandugu hapa.
Welcome, welcome.
Karibu mtumishi, unaweza sogelea karibu. Hii ndio neema ya mwisho,
This is the last grace.
neema ya mwisho.
This is the last grace.
Amen. Acha tunaenda kuombe Mungu.
We are going to pray.
Nataka nikuombe kanisa mahali ambapo upo.
So I want the church to ask you this.
Hiyo sio kwa hawa ambao wamesimama.
This is not just for these people who stood up.
Hiyo ni ujumbe ambaye Mungu ameleta.
This is the great message God brought in this church.
Inawezekana katika maisha yako kuna yale ambayo umesahau, yale ambayo Mungu alizungumza na wewe.
It might be possible in your life. So there's the things that you have forget. Things that God spoke to you.
Usifunge moyo wako mgumu sana.
Don't make your heart so hard.
Ulikuwa mwombaji, ukatupa uombaji wako.
You were a prayer warrior. You abandoned that talent God gave you.
Hiyo ni neno la Mungu.
This is the word of God.
Usipigane na Mungu vita.
Don't fight with God.
Amen.
Amen.
Tutaenda kuombe Mungu.
We are going to pray.
Lakini ole wako sana wakati unaketi na unajua ya kwamba kuna neno ambayo Mungu wa mbingu amesema na wewe.
But it's going to be all to you. When you are sitting down and when you're sitting down and you know that this word that God of heaven spoke to you.
Hiyo ni neema, usiyapoteze.
So this is that grace. Don't waste this opportunity today.
Kanisa la Mungu, simama sisi wote.
The Church of God, we are with due respect, we are going to stand up, all of us.
Tunaenda kuombe Mungu. Nimekuomba sana, simama kwenye upo Bwana, kwa sababu ninajua ya kwamba huyo Mungu ni mwaminifu.
I'm going to ask you to stand up where you are. Because I know this God is faithful God.
Usifunge moyo wako uwe mgumu sana, usione ya kwamba ni hawa tu.
Don't harden your heart. Don't see that it's only these people.
Maandiko inasema ilibidi aongojee miaka 2 ila hakumbuki yale ambayo Yusufu alimwambia gerezani.
The Bible says. So he waited for 2 years so that he should remember what Joseph told him in prison.
Kumbuka yote ambayo amesema na Mungu.
Remember everything you spoke to God.
Ungali katika nchi ya
So I'll ask the servants of God, they should come close here.
ili mbele tuombe Mungu katika uwezo na utukufu wa jina lako Yesu.
We're going to pray.
Mfalme wa Yesu.
Baba, wewe ni mwema, wewe ni Jehova, wewe ni Mungu wa maajabu.
Mwenye uwezo, mwenye mamlaka ni wewe Bwana.
Asante kwa sababu umesema nasi.
Bwana Yesu, wewe ni mwenye neno Jehova Jireh.
Baba, naomba rehema kwa ajili ya wao wapendwa, naomba rehema kwa ajili ya wao wapendwa Bwana.
Neno hili neno lako Bwana ufanye basi Jehova. Bwana uonekane basi kwa taifa lako Bwana.
Yesu, Yesu, Yesu,
Uonekane Bwana kwa watu wako Bwana.
Mungu Mungu
Jehova amekwisha kupotea Bwana.
wakumbuke Bwana wa majeshi, wakumbuke Bwana, wakumbuke Yesu.
Wamerudi kwako Yesu Kristo Masihi. Ewe Bwana mwenye uwezo na mamlaka yote. Basi ishara zako zionekane.
Asante juu ya kutenda, asante wema wako,
Bwana wajalie Yesu Kristo. Bwana wakubali tena wakuje kwako Bwana. Bwana wakubali Jehova.
asante kwa ajili ya Yesu, asante kwa sababu umesema Yesu, wasimame pamoja nao.
Bwana wakubali, wamerudi kwako Yesu. Yesu Kristo. Maisha yao Bwana yatawaliwe na wewe Bwana. Fungua maisha yao Yesu Kristo. Bwana wafungue maisha yao Yesu Masihi. Mwenye uwezo wewe Bwana mwenye mamlaka. Basi uonekane. Ufanye ishara zako Jehova. Bwana watende mema, wawezeshe Jehova na kuwa pamoja nao Bwana. Jina la Yesu Kristo. Asante Mungu. Asante Jehova.
Baba, tunasema asante.
Asante Yesu.
Baba, unatembea nyuma ya neno lako. Hawa wapendwa wakajitambua Yesu, simama pamoja nawe Bwana, simama pamoja nawe Bwana, ili waone utukufu wako, ili waone wema wako, ili waone uzuri wako Bwana, kwa sababu wewe ni Mungu juu ya miungu yote Bwana. Jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe Bwana, kwa haya yote unaenda kuyatenda ni kwa uwezo na utukufu wa jina la Yesu Kristo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Basi mbarikiwe nyinyi ambao mmepokea neno hili.
Be blessed for all that everyone who message.
Na acha Mungu awasaidie ili neno hili lisipotee.
So let God help us so that we should not lose this message.
Basi jina la Bwana libarikiwe na